Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na nina mwenzangu Mutala.
Mtala the Voice.
So leo lini? Leo Wednesday.
On Wednesday.
Kazi namna gani lakini?
Kazi nzuri, naendelea vizuri nashukuru.
Ehe. Mtoto mkula vizuri.
Kila kamande.
Kula vitamu. Kama ndio zako njahe.
Njahe hapana.
Waru waru hivi dhufu kidogo, mayai ndani ya githeri.
Waru hiyo ni snack hiyo.
Kwa Mluya.
Hiyo ya kulambalamba tu kiwatch movie. Hizo ni tu donuts tu kidogo.
Tunatumai wiki yako inaendelea vizuri. Leo Jumatano tumekuandalia bonge bonge la mada ambayo tunazungumza leo.
Mm.
So Bwana Mutala, kuna taarifa ambayo nimeona na imekuwa inaendelea kwa wiki moja.
Mm. Mhm. Mm.
Apparently kuna mwanadada fulani kutoka Rwanda, ni mwanamke aliyeolewa na Mkenya na wana watoto wawili, walikuwa wameishi katika mtaa mmoja hapa jijini.
Mm. Mm.
Kwa bahati mbaya, jamaa aliamua tu kuchomoka na watoto wawili ambao walikuwa wamepata na yule mwanamke, na pia amechukua mali yote.
Mm. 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 Mm.
Sasa mwanamke Mnyarwanda amekuwa stranded, anashangaa kutaenda vipi.
Mm.
Sasa it got me thinking, wakati mwingine, wakati mtu amechoka na wewe, mbona asikupatie tu sababu, we my friend, mimi nimekukinai, basi nashika njia yangu, we nawe shika yako.
Mm. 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 Kabisa.
Mali ndio yetu tulitafuta pamoja, shika nusu, mtoto baki na mmoja, ama mutengeze a way to deal with it.
Mm. No, ule ni mwanaume aina gani kwanza, kitu cha kwanza. Unajua mara nyingi mimi nimezoea, unajua wanawake ndio hutoroka na watoto na labda mali. Huyu ni mtu aina gani huyu kwanza?
Jamaa alienda na mtoto, sijui watoto wawili. Aya, kenda zake tu akamwacha yule mtoto wa kike pale, amekuwa stranded.
Mm.
Sasa wakati nafanya utafiti tukitafuta mada ya leo, nikasema bana, huyu jamaa hakuwa na ujasiri wa kuweza kusema nitafanya nini, nitatoa sababu ABCD za mbona sitaki kuendelea kuishi na huyu mwanamke.
Mm. Mm.
Sasa nikasema leo tutachambua sababu za kijinga sana ambazo watu hufanya nini, watu hutoa katika kumaliza mahusiano.
Mm. Mm.
Wewe umekataa kupata ujasiri wako kusema tu this is what is happening.
Mm. Mm.
Baadhi ya hizi sababu Bwana Mutala, na wewe pia unajua nimesikia ukizungumza nikakucheka sana.
Ehe.
Imagine mtu hata anaweza kukuambia kwamba wewe hakutaki kwa sababu wewe ni mfupi.
Mm. Natembelea kwa COG.
Na hapo unajua jamaa utachukulia ufupi mwingine. Hapana, si wewe ufupi mwingine, literally kwamba you are I don't like short guys.
Ah, ah. Mm. Mm.
So wewe umefanya nini? Umeachwa tu namna hiyo.
Oh. Oh, ama mchimbaji mkono haufiki katika.
Haufiki kwenye kisima jamaa umeachwa. Alafu pia kilichonichochea zaidi tufanye hii mada pia ni kwa sababu wiki moja iliyopita niliona mtu ameposti katika kundi moja la Facebook.
Mm. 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 Mm.
Ni mwanamke alikuwa anaomba radhi, anasema hello John, I am so sorry, actually nilikukataa, lakini manze the success ile umeregister in business and ABCD, I'm regretting kwa nini nilikuacha.
Mm. Mm. Mm.
So watu wakaanza kumchekea wakimpigia vijembe pale, hey, you deserve it, wewe ulikuwa unamwacha wakati unajua ana potential na nini na wanaume.
Mm. Unajua mara nyingi wanaume wengi wakiwacha hivyo wanapata bidii ya kufanya bidii, yani bidii ya kutafuta mali, kujihekimisha, moral kabisa.
Morali.
So kwa hivyo mtu anafanya hivyo ni kama kisasi kabisa. Mara nyingi kwa hivyo.
Oh, itakuwa ni kama mbona mimi siache nipate morali kama hiyo.
Mm.
Mtu ambaye ameshaitoa excuse ya kuachana na mpenzi wake ati kwa sababu mamangu amesema mimi bado ni mdogo sana.
Mm. Mimi ni kijana mdogo bwana. Wewe nani? Huyo ule kijana mdogo anang'ang'ana nini kuoa huyo mwanamke? Unajua sasa Chopu, unajua Job ni
Si jina la mtu.
Job, unajua jina Job.
Ni kazi. Job.
Job, so Chopu ni kijana mdogo bwana. Ni wa nini wa 78?
Mtu wa 78 anaitwa lakini anaitwa mtoto. Sasa Bwana Mutala, Job amepiga piga zake huko chenga chenga hivi na mtoto wenyewe wa kike, ashamtia mimba.
Eh. Eh.
So watu wanasema hapana, kwa sababu umeshampa ya ujauzito, you guys will have to settle down, utamuoa.
Mm. Mm. Kabisa. Mm.
Mama Job huko mashambani hataki kusikia lolote, mtoto wangu bado ni mdogo sana, hawezi kukaa chini kwa yeye, anaanza kuoa. Na sasa Job pia anakuja anaambia yule mwanadada, mimi nakupenda na kutaka, lakini umesikia vile mama yangu amesema, haiwezekani, mimi ni mdogo sana.
Mm. Haiwezekani. Lakini saa zingine nahisi kwamba unajua sasa kuna sababu zingine kabla ya vitu tu kama sijui ati oh, sijui mimi mdogo ama nini. Unajua saa zingine hata huyo msichana unafaa kujiuliza kwamba hata huyo chali yako akufa. Hmm? Ukienda kwao utakaa pamoja na mama mkwe kwa tent ama utakaa kwa barabara? Utakaa kwa barabara, unajua?
Wakati wa mazishi.
Eh, bwana.
Lakini huu ni chali yako sasa, unaweza kufikiria kifo chake. Akimutala.
Wakati giza linaingia hivi jioni jioni, ndio jamaa majirani wameingia ndani hivi, hakuna mtu anaona. Wewe twende, toka haraka, na unatembea ako 30 meters mbele yako, hataki ni kama hata you are not together. Wewe unatembea, yeye amekutembeza mbio sana na hata stay.
Unajua wale mama, wacha nikwambie mimi Omari kwanza nikwambie hivi. Yule mama Hadija ako pale hivyo. Mama na roho chafu.
Udaku sana.
Unajua ana paka zingine majini sana. Akikuona ataharibu uhusiano wetu.
Hataki kuona. Ataingilia kati. Mtoto wa kiume anakutoa na kushika mkono. Kwenye barabara mnatembea watu wakiona bana, mali safi.
Mtoto wazuri. Umeona kama zile zenye ni kama ushaikula hizi vitu raw.
Gani tena?
Hujai kula raw? Hadi unasikia ni kama mate kwa mdomo inaisha, yani inakauka kabisa.
Mtala umenipoteza. Ati kukula roho.
Nini? Nduma, hujai?
Opa.
Watu mna akili mbaya.
Lakini wewe unaujika wewe. Unaujika sana wewe. Wewe unashangaa vitu gani vibichi hivi? Wakati mwanamke pia unafanya dating na mwanamume, wakati unakwenda kumtembelea na mnatoka, unakwenda nyumbani, jiangalie jamaa anakupeleka nje namna gani, anakupeleka stage namna gani. Je, mnakwenda pamoja ama yuko mbele uko nyuma, amekuacha anatembea haraka, anakutambulisha kwa mtu yeyote rafiki yake hapo, mtu wa duka ni nini ama sasa hapo ndo unafaa kujua kweli huu uhusiano unakwenda ama haukwendi. Yeah? Hicho ni kitu kingine. Tunavyosema hivi Mutala pia.
Okay, turudi nyuma kidogo.
Naam.
Yaani unajua like hii Kenya, unajua kama hata wewe msichana ni mrembo, utajua tu. Like unajua ukitembea hivi, yani utasikia toto akiongea, bana, yani unajua kama wanaume kawaida vile wazungumza, kama unaona msichana mrembo, utasikia yani huwezi kuambia msichana, msichana mrembo, utasikia, kwani kuna mtu pale anakulanga hii mali safi.
Mrembo, Wala hawezi sema ni mzuri, ati kuna mtu akula hiyo mali safi.
Bala.
Kwanza wanaume. Kwanza unanikumbusha wakati huu anaitwa nani? Mutheu. Huyu MCA wa Mlango Kubwa alipopigwa hivyo. Nimekwenda kuangalia wanaume kwenye mitandao ya kijamii yaani hawa polisi wanapiga mboga safi hivyo. Yaani hiyo mboga safi ndio wanapiga.
Bora kitoweo kitamu.
Yaani wanaiangalia in those terms. Yaani wanapiga mboga safi. So wanaume kazi yao ni ngumu. Pia Bwana Mutala, can you imagine kuna na mwezi March nilifanya story kama hii kwa website ya radiojambo.co.ke. Kuna mwanamke mwanadada ambaye nilimhoji pale. Ati ali break up na chali yake. Unajua reason ni nini? Ati kwa sababu hakuwa na makalio makubwa. They say it's not a joke. Na it's not funny. Imagine mtu yani kando na kuhofia kubaguliwa kwa misingi ya dini, ya kabila lako, rangi yako, urefu wako, ufupi wako, wanaume inafika wakati mnaanza kubagua wapenzi wenu ama wanawake kwa misingi ya ukubwa wa makalio yao.
Kwa nini?
How can we be so low?
Yani watu wanataka wale wa makalio, lakini wale wasiokuwa na makalio yani ni katika hali ya dharura ama
Emergency.
unajua sasa tuko tushatoka hivi kijijini, sasa tushakuja mara ya kwanza. Sasa unajua campus hivi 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 mjini mjini bana, hatujazoea bado, unajua tumetoka tu form 4 kidogo. Sasa bana nikabahatika kupata kabinti kazuri tu hivi kamoja first year hivi tumeingia, yani mtoto mufti, yani mtoto safi, yani amesanifishwa, yani ukiangalia
Mtoto unamsifu unaweza kufikiria ni wali.
Sasa bana tumeingia hivi first semester, ni mtoto nzuri tu, tunaongea, tunaenda pavilion. Ni wakati wa kwenda kula pavilion, Tukula mbaazi.
We are sorry. I am sorry. Pavilion.
Nakwambia ikafika time bana, kuna kijana fulani pale hivi akakuja hivi akanua smartphone hivi ka Ideos hivi.
Aha.
Unajua kijana likaperembwa, asali likanulwa.
Kwani? Ngoja kwa sababu ya iPhone.
Ideos au jui kaka kale kasimu kadogo hivi ka smartphone kadogo.
Nilikuwa na gari mlikamwizi.
Nilikuwa na kingine
Sage.
nafikiri sigara.
Yaani jamaa kachukua demu yako kwa sababu ya simu. Alafu huyu ndio umemsifu. Huyo mtoto ndio umemsifu atikanabia inaitwaje ile jina?
Amesanifishwa.
No, kuna ile jina.
Mtoto mufti.
Hapana, kuna jina.
Amemiuka.
Yaani mtoto anabia anasemaje? Anabia ame
Ani anamiuka miuka tu kama nini? Kama purupandi, unajua.
alafu Mtoto ana miha ndio akakuacha hivyo jamani.
Bana.
Sasa imagine mwanamke anaacha jamaa, watoto wangu hapa dume. Mutala mwenyewe jamaa kaachwa na mtu kwa sababu ya simu. Boyfriend yule alikuja amekuja na Ideos, hata si iPhone. Unajua mimi kwa shangaa Ideos tena mtu ana kama umeconfuse ni iPhone ama.
Haujui.
Sasa angalia vitu kama hivyo. Na pia Bwana Mutala, kuna visa ni vingi tu vya watu ambao wameachwa kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Mnaanza wote pamoja, wote hamna chochote. So unajua mnategemea mapenzi ndio atakuwa msingi wa uhusiano wenu na kitu kama hicho. Lakini inafika mwenzako, na especially sisi vijana, umetoka mashambani umekuja mjini. So umetoka mashambani bado una ushamba wa nyumbani, unakuja mjini na uchanifu wa huku pia nao unakuja unakuzuka. So mwanamke vizuri unakuja hivi, anajua kitu kizuri. Nao unakumbuka ile joko kinaambia ati Yusuf, kuna wanawake hapa mtu unakutana naye unaanza kumkatia, alafu yeye anakuuliza ufunguo wa gari lako uliko wapi. Sasa wewe ulikuwa unalia unasema basi hao wanawake wanaotaka wenye magari wao nao magari yao yako wapi kwenye parking lot mkutanie huko. Sasa yeye hana gari lakini anataka boyfriend wa gari. Na vitu kama wengi wameachwa.
Unajua sasa, Unajua uchumi bana ni ngumu. Unajua sasa kama bachelor hivi. Unajua mtu amezoeka peke yake. Unajua sasa kitu ambacho kinawapiga tu wanaume shock bachelors. Anaingia hivi ndo mara ya kwanza familia. Hii gasi inakuanga sijui 12 kg some ngapi hivi?
13.
13 kg. Inaisha mwezi mmoja.
Naona ni gharama.
Na jamaa alikuwa na kale ka coil kake kale kanaishi miezi 6 ndio kayeyuke.
Nusu ya mwaka. Sasa ukiona hivyo unasema hapana.
Na ukiangalia mtu, sasa zingine, na tena unajua sasa nakwambia wanawake siku hizi wengine wanakula bana.
Lazima nitatafuta reason.
Yaani mtu anakula kabisa unafikiri anataka kuchoma nyumba.
Ngoja. Mutala, hizo ni sababu za kutotaka kuwa na mtu katika uhusiano.
Wewe, wewe. Nairobi.
Na wewe umesahau kitu kimoja. Kuna mtu aliniambia hapa Nairobi ukipata mwanamume tu ana kitambi na hana mke, huyu jamaa hatawezi kuoa. Ati, na kulikuwa na sababu pale, mwanamume anaoga kila siku. Anajua kupika chapati kwanza zinatoka round. Sijui anajua kupika nyama, anajua kupika sima. Ana mke anakuja kufanya nini?
Kuosha vyombo.
Alafu anaenjoy kuosha vyombo. Huyu hawezi kuoa. Ndio wewe uko katika hilo kundi lao sasa, kwa sababu hizi stories zote wanatoka mambo ya kiuchumi, gharama imekuwa juu. Sasa utaishi hivyo peke yako mpaka lini? Na sisi wanaume tuna hilo tatizo. You start actually faking it. So anaona success, anaona basi hapa ndo kuna future potential.
Sape.
Sape kila mambo mazuri na ABCD. Sasa ilipofika siku sasa mwanamke yule mwanadada kwenda katika nyumba ya boyfriend wake sasa officially. Na kuna huu mchezo na najua ulianza kitambo. Na huu mchezo unaendelea mpaka leo. Wakati alikuwa anamkatia yule msichana, alikuwa amekwenda kuchukua gari la rafiki yake. So mimi nakuja nakwambia Mutala bana, sasa kuna mtoto mzuri sehemu za Ngong hapo. Mtoto anajaribu kutupa ndoani mahindi, mtoto ashiki karibu hivi. So fanya hivi bana, nipige jeki. Nipe gari lako, mimi nikwende kwa mdundo, mtoto muondoko anione kweli nimeweza. So unachukua, shika ufunguo wa Pajero ndio ile Yusufu, nenda katambe. So unakwenda pale, piga honi, baby linatoka kwenye gari nalipeleka mali, tunakula vitu Bana toto zuri.
Toto nazi nazi.
So mtoto basi Yusufu huyu ana Pajero zima. Huyu sasa hapa ndo hapa. Sasa wakati anaanza kuinteract na reality. Nakuja hivi kwanza na Uber. Baby gari lako liko wapi? Liko garage. Mchezo mchezo tu. Mara nyingine nakuja na bodaboda. Baby, kwani leo gari lako liko wapi? Kuna huu fundi alinichezea, nilitoa kwa hiyo garage ya kwanza nipeleka kwa ya pili. Unajua they were stealing parts from that engine wametoa, mean it will take some time huko ndani kwa gari.
Unajua sasa mpenzi, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi gari za, unajua Peugeot kwanza ni gari la Kifaransa. Kwa hivyo kutoa spare parts nizungumze, lazima upitie kwa balozi wao kwanza.
Moja hivi. Ni agizo kutoka Ufaransa. Hizo sasa ndio excuses. So kidogo by the time mtoto anakuja kukumbana na reality kwamba jamaa wewe huna chochote na umetumia ufeki ili kumfikia, kumteka roho, basi mtoto anakuwa disappointed. Na pia huyo ni the wrong woman for you, because unaona yeye wakati una gari lako umekuja nalo ndio mtoto anakupenda zaidi.
Kabisa.
Wakati umekuja ukitembea kwa maguu, basi huyu sasa tena mambo gani haya?
Shangaa kutembea kaa bata.
Sasa rafiki zangu pale juu nimewaambia, Mutala anakuja na gari lake hivi kumchukua. Alafu Mutala ndio anakuja kitembea tembea hapa anza kuuliza baby una pesa za Uber hapo utalipa nitakurefund. Hayo mambo gani hayo?
Ni vile nilikuja hivi nilisahau wallet kwa nyumba.
Unaacha basi kama uliacha wallet, siku hizi ni mambo ya usasa. Watu pesa wanaweka kwa M-Pesa ama any other payment solution.
Ni vile simu ilihang.
Hiyo ni extra.
Msikilizaji, asante sana kujiunga nasi katika podi ya Yusuf Juma na asante sana katika jeshi kuu la Yusuf Juma. Naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma. Kama alivyosema Bwana Mutala, podi hizi za kila siku zote tunazitia katika mitandao ya kijamii, Yusuf Juma Official katika YouTube na vile vile katika Instagram, unatupa follow pale. Tungependa zaidi kwa sababu tunaunda jeshi la kuweza kusambaza kazi ambazo tunafanya. Ukiona kitu kizuri, piga share na piga comment pale, ama vipi?
Ndio hivyo sasa.
Chief of staff yani.
Kabisa.
Mtoto sape.
Ah, sapologie. Monsieur wa Sapé, la grande de la grande, la frère de Norba de Paris.
Kwa lugha yangu inakaa kama kuokota maji kisha uanguke na ndoo.
Mwisho wa podi. Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.